Yes, mwaka 2021 ulimalizika kwa matukio mengi sana kutoka kwa mastaa wetu wa Bongo Flava, na tulimuona Harmonize aliufunga mwaka kwa listening party ya albamu yake ya High School pale Palm Village, lakini Diamond Platnumz yeye aliufunga mwaka na hits yake ambayo wengi tunaicheza inaitwa Unachezaje. Umeona bwana? So matukio yakawa ni mengi sana, ikiwemo msanii kama Jux kulaunch duka lake pamoja na msanii Baba Levo kutunukiwa udaktari wa heshima. Yes, tukiacha yote hayo, kuna EP ya mwanamuziki wa Bongo Flava all the way kutoka 255 anaitwa MarryG ambayo aliipa jina la Tell Them, na sisi kama Mwanza Digital pia tulipata big time ya kuhudhuria kwenye listening party ya EP ya MarryG ambayo aliipa jina la Tell Them. Umeona bwana? So kukawa na appearance ya wadau mbalimbali wa muziki Tanzania wakiwemo video directors, producers pamoja na wasanii na watu wengine kibao. Na tulipata time ya kuzungumza na mchekeshaji maarufu sana Tanzania anaitwa Brother K, pia ni msanii wa Bongo Flava, akatuambia namna ambavyo amejisikia poa kusupport uzinduzi wa EP ambayo inazinduliwa Mwanza.
Nikizungumzia Mwanza ni sehemu moja ya Tanzania ambayo pia ina wasanii wengi ambao wametoka hapa, lakini kama mtu anakuja kufanya EP yake Mwanza, watu wengi tunajifunza, wasanii wengi tunajifunza na tunaona tunaweza tukacompete na Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndio amekuwa mkoa ambao sisi tunapambana nao, ambao tunashindana nao tuseme, lakini hatushindani kwa ubaya, kwani tunashindana kikazi, au sio bana, ki music, ki comedy, ki movie, basi tunakwenda nao sawa, na sisi tunafanya sisi ya kwetu hapa, na wenyewe wanafanya kazi za kwao, na sisi tunafanya za kwetu hapa, yaani kuwaonesha na sisi tunaweza tukafanya. Mimi support yangu ni kubwa sana, kubwa mno kwa wote wanaofanya hizi EP zao, si wanafanya matamasha nini na nini, mimi hoga support yangu ni kubwa. Sema kitu ambacho kinasababisha mimi nisitokee ni kwa sababu gani? Kulingana na kazi zangu. Wakati mwingine niko mkoa na ziara, kuna kazi zangu nafanya wapi, mashow wapi, nafanya wapi, nani nakuwa sometimes sipo. Umeona? Lakini kama nakuwepo lazima nitokee. Yeah.
Msanii mwingine alikuwa ni Mo Music, mmoja kati ya wasanii ambao walifanya poa sana by that time, wakiwakilisha vyema Rock City Mwanza, ambapo ilikuwa generation ya kina Baraka the Prince, walikuwepo kina Young Killer kipindi kile, Sisa Madini, Davingosha na wasanii wengine ambao walitokea kwenye hiyo generation ambao walitoboa kutoka kwenye underground mpaka kuwa wasanii wakubwa sana ambao walifahamika vizuri sana. So Mo Music akazungumzia utofauti uliopo kati ya kipindi chao na kipindi hiki. Yeye anaona kama ushindani ni kama umepotea hivi, so anayo imani kubwa sana kutoka kwa MarryG kwamba atafanya poa sana.
Competitions kwa wanawake sijaiona, sio tu kwa wanawake, hata kwa wanaume kwenye generation ambao si tuliacha tulipotoka huku Rock City, sio tumetoka baada ya generation yetu tu ambao tulipanda, tuliwacha wengine waliokuwa chini.
Yes.
Yani generation inakuwa ni kidogo haina competition kubwa, sio kwa wanaume, sio kwa wanawake, lakini kubwa zaidi huyu MarryG ameonyesha kwamba anaweza kufanya kitu na kika happen na ametukusanya wote hapa.
Okay.
Kikubwa tunasikiliza sikio letu tu tujue, hey, ni kweli, lakini amehit kwenye point kubwa sana.
What's happening? Okay.
Ole wako, ole wako MarryG, utudisappoint tunakwenda kusikiliza. Muonekano wako ni mzuri, sauti yako ya kuongea ni nzuri, sijasikilizishwa in deep, lakini ole wako tusikilize. Lakini naamini man, naamini kwa sababu ya usimamizi wa Mbudu the Boss na wengine wote na media kuja hapa, man, no. No.
Oh yeah, sasa hujamaa yeye anaitwa Jabal Worldwide. Yeye ni video director ambaye ametoa ahadi ya video moja kwa MarryG kutoka ndani ya EP ya Tell Them. So kupitia listening party hii sikio lake litakuwa makini ili apate wimbo mmoja ambao amesema ataufanyia video bure kabisa, na itakuwa pia ni zawadi mojawapo kutoka kwenye uzinduzi wa EP hii kwenda kwa MarryG. Umeona bwana?
Kwenye ngoma anazoachia hata kama ni mbili, hatuwezi kukosa moja ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, ambayo inaweza ikanivutia mimi binafsi au ikawavutia watu wengi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi nitaiomba, hata kama yeye hatohitaji, lakini mimi nitaiomba. Kwa hiyo ataninyima yeye, Na sitotaka 100 ya kwake, sema tu kuna vitu tutaweka sawa, lakini sitohitaji shilingi 10 ya kwake.
Ebana, listening party hii ilifana sana pia kwa uwepo wa ma DJ pamoja na watangazaji ambao kwa pamoja walizungumza namna ambavyo wanaufahamu uwezo wa MarryG. Umeona bwana, akiwepo Baba Juti kutoka Jembe FM, lakini hapa anafunguka Bizo kutoka Showtime ya Radio Free Africa pamoja na Divanji. Tunafahamu Divanji ni DJ lakini pia ni mtangazaji mzuri sana, na by that time tunamfahamu sisi alikuwa Kiss FM.
Namfahamu kama artist mpya kwenye Bongo Flava, artist wa kike ambaye ana kipaji kikubwa sana kiukweli, yani ana kipaji kikubwa sana. Mimi mara kwanza nilianza kusikia nyimbo zake, nilivyosikia tu wimbo wake wa kwanza tu, kiukweli kabisa nikasema huyu dada ana kipaji kikubwa, na kama akipata watu wazuri wa kumsimamia vizuri, kwa sababu muziki sio kuimba tu ama sio kuwa na kipaji tu na vitu kama hivyo, muziki una mambo mengi sana. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba huyu dada kama ana uongozi mzuri, kama akipata watu wazuri wa kumsimamia vizuri, basi atafika mbali.
Anyway, mi naweza tu kusema kwamba big up sana kwake.
Okay.
She's done a great job as a fellow female artist and I'm a female supporter, so namwambia tu ile big up sana.
Yes. Okay.
We're here to support her whenever, for whatever. Thank you.
Of course wadau ni wengi sana ambao wamekuja kusupport EP ya MarryG, lakini yeye anazungumziaje mapokeo ya watu kwenye party yake hii?
Of course najisikia furaha sana, yani sikutegemea, nashukuru kwa uwepo wa watu pia. Yeah, I'm so grateful.
Kwa nini umeamua kuipa jina la Tell Them EP yako?
Na kwenye EP kuna wimbo unaitwa Tell Them. So nikaamua tu Tell Them ubebe nyimbo, I mean ubebe EP nzima.
MarryG, wewe ni msanii mzuri lakini pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu, tena unachukua taaluma ya sheria. Maswali ni mengi sana huko kitaa kwamba unachokisomea kiendani na mziki. Kwako wewe hili lina uhalisia gani?
Haziendani, lakini sasa mimi nimejikuta tu nina kipaji cha kuimba of course. So siwezi nikasema eti kwa sababu ni sheria, naweza nikawa mwanasheria na naweza nikawa mwanamuziki pia.
Unawezaje sasa kumanage darasa na studio? I mean, kuna muda unatakiwa pia uwe chuo, lakini pia kuna muda mziki unakuwa unakuhitaji vile vile.
Chuo sio kama shule kwamba utagongewa kengele uende darasani. And chuo sio kama shule kwamba unakuja kufurumusha bwenini uende chuo uende ukasome, hapana. Lakini kuna muda pia, sio muda wote utakuwa darasani. So part time, mimi muziki nafanya kama part time job. Yeah, hiyo ni kweli, nafanya kama part time job. Kwa hiyo yani hakuna yani sijaona bado kitu ambacho kina, kwa mfano kama sasa hivi ni usiku, hamna vipindi, nimekuja kuperform.
Na unahitaji kujiona wapi sasa kupitia mziki wako?
Of course muziki nahitaji unifikishe sehemu alizopo akina Nandy, sehemu alizokuwepo akina Vanessa. Yeah, nataka nifike mahali ambapo na mimi kimataifa, taifa na kimataifa watanifahamu. Watafahamu nani ni MarryG.
Ebana, si tu kukabidhi tu kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu na asimamie kila uliwezalo na ufike unapopataka kupitia sauti yako hii hii ambayo leo sisi tupo kuisikiliza kupitia listening party ya EP ya Tell Them.
No go ask for another guy. It's only you, baby, I no go lie. If love is the sin, I go ask for the Lord for His mercy, oh baby, oh. Ah, we unajua nakuhitaji, kamwe usiwaze kwenda mbali nami. Si wananiona kicha, nionaga kicha kwa penzi lako. Baby, you're mine and I'm yours forever, boo.
Yes, huyu ndio MarryG na EP yake inaitwa Tell Them, ina nyimbo 6. Tuko hapa kusikiliza kuanzia track namba 1 mpaka track namba 6. And by the way, MarryG yupo ndani ya management kama ambavyo Mbudu the Boss kutoka ndani ya management hiyo anaeleza kuwa lengo ni kumkutanisha MarryG na wadau wa muziki Tanzania. That's why leo hapa tumekutana na producers, tumekutana na video directors, lakini pia tumekutana na wasanii na watu wengine ambao wanafanya vizuri sana kupitia career ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Yuko hapa kwa ajili ya kufahamiana hasa na wadau wa muziki, kwa sababu hii EP angeweza kuilaunch popote pale ndani ya Tanzania. This is why tumewaalika wote kama wadau wa muziki, kila mmoja kwa nafasi yake. Kuna wale ambao wamealikwa kama wasanii, kuna wale ambao wamealikwa kama producers, kuna wale ambao ni media personnel Lakini pia kuna video directors pamoja na promoters na wadau wengine.
Binafsi nilipata time ya kusikiliza baadhi ya nyimbo ambazo aliziimba kutoka kwenye EP MarryG. Bana, ni moja kati ya wasanii wazuri sana ambao watakuja kusumbua sana kwenye industry, hususan kwa wanamuziki wa kike. Bwana, kina Zuchu, kina Nandy, kina Ruby pamoja na wasanii wengine wanaweza wakakaa mkao wa kula kwa sababu kuna chuma kinakuja kwenye industry. Sasa hii EP ipo kwenye platform zote. Wale ambao mnaangalia kupitia Boomplay mnaweza mkasikiliza kule, lakini pia kwa wale ambao mnafuatilia pia YouTube mnaweza mkafuatilia pia kwa jina la MarryG, mnaweza mkampata kule na mkasikiliza kile ambacho amekifanya kwenye EP yake. EP nimekwambia ina track 6, na kwenye hizo track 6 kuna wimbo mmoja unaitwa Tell Them ambao umebeba jina la EP. E bana, ni bonge moja ya ngoma ambayo ameifanya MarryG kutoka kwenye EP hii. Lakini pia asante sana kwa Mbudu the Boss kwa sababu huwa ni moja kati ya wadau ambao wanasupport mziki kwa ukaribu sana. Sasa hatujui kama ni msanii ambaye yuko kwenye management ya Mbudu the Boss ama kuna management ambayo pia Mbudu yuko ndani, alafu wamekuja kuintroduce kitu ambacho kimefanyika leo kwenye listening party ya EP ya MarryG. Bana, endelea kutufuatilia, na kama ni mara yako ya kwanza leo kutazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unalibonyeza hilo neno, alafu kuna alama ya kengele pia itatokea, ibonyeze hapo, utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia wetu, na utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa kwenye simu yako ama kwenye kifaa chako mara tu sisi tunapokupandishia habari yoyote ile mpya.
Upendo wangu wa ubani niliposimama nimetulia naye, kanionyesha asali nampa halali tuenjoy sie, akicheka nacheka naye, akiringa naringa naye, akikonga nakonga naye, na siachani naye, siachani naye, yeye ndo tulizo, tulizo la moyo wangu, sipomwona mimi naugua. Baby, baby, mahaba mazito napata kwake kwengine mwenzenu nachafua.
So guys, hiyo ni moja kati ya wimbo wangu, kati ya track zote tano.
Okay. Haukuhisi kwamba inaweza ikawapa changamoto wale wengine ambao maybe wanatamani kuona Kiswahili peke yake, hapo kuna wengine hivyo?
Yeah, sometimes inakuwa changamoto of course kulingana na muziki wetu hapa Tanzania, lakini mimi nilikuwa nafikiria labda kufanya vitu tofauti.
Okay.
Yes, so kama watu wengine pia kama Vanessa, I mean, Vanessa ni role model wangu.